Kanisa Katoliki Tanzania lafuta kile kipengele cha kiongozi wa serikali kutoa hotuba makanisani kwao. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji wa Mseto Media. Asante kwa wewe ambaye umekwisha jiunga nasi kwa kusubscribe. Wewe ambaye bado, nikukumbushe kusubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kwa taratibu za kawaida za Kanisa Katoliki nchini Tanzania, ilikuwa anaposhiriki ibada kiongozi wa serikali kama rais, makamu wa rais, waziri na kadhalika. Kule mwisho mwisho wakati wa matangazo, kanisa hilo lilikuwa linatangaza kanisani kwamba ibada hiyo imehudhuriwa na mheshimiwa fulani, na kisha anakaribishwa mbele kutoa neno ama hotuba, ambapo ilifikia mahali tunaona mpaka viongozi wakienda mbele wanakuwa na karatasi kabisa ambayo walikwisha iandaa kutoa hotuba kanisani hapo. Mfano, tuliwahi kumuona hayati Magufuli akiongea makanisani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu na viongozi wengine kadhaa, ambapo kila kiongozi huwa anaongea lile alilopanga, huku wengi wakiomba kuendelea kudumisha amani nchini. Sasa Kanisa Katoliki nchini Tanzania limeamua kufutilia mbali kipengele hicho cha viongozi kutoa hotuba kanisani, ikidaiwa ni kutokana na amani kuhubiriwa na huku haionekani kama alivyovamiwa Padri Kitima, lakini pia ikidaiwa nafasi hizo huwapa viongozi nafasi ya kujifanyia kampeni au kufanyia chama chake kampeni kwa waumini wanaokuwa makanisani. Sasa ni kwamba Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, ambalo katibu wake ni Padri Kitima, limefanya maboresho ya liturujia katika baadhi ya vipengele, ikiwemo kipengele cha matangazo, ambapo awali viongozi waliruhusiwa kutoa neno na sasa haitakuwa hivyo tena. Mabadiliko hayo yametoa katazo kwa kipengele hicho, na kuanzia sasa wageni ikiwemo viongozi wa kiserikali hawataruhusiwa kuzungumza ndani ya Kanisa Katoliki. Hakutakuwa na hotuba za kupongezana isipokuwa tu mwadhimishaji, paroko, padri kama ni tukio la kiparokia, askofu wa jimbo kama ni tukio la jimbo, rais wa TEC kama ni tukio la kitaifa. Atatambua kwa ufupi uwepo wa wageni wa kidini, kiserikali, kijamii na waalikwa wote kwa kuwataja bila kuwapa nafasi ya kuongea, kutoa hotuba wala kusalimia, imesema sehemu ya taarifa hiyo. Taarifa hiyo imesema na nukuu, hakutakuwa na hotuba ya kupongezana isipokuwa tu mwadhimishaji, paroko, padri kama ni tukio la kiparokia, askofu wa jimbo kama ni tukio la kijimbo, rais wa baraza la maaskofu TEC kama ni tukio la kitaifa. Atatambua kwa ufupi uwepo wa wageni wa kidini, kiserikali, kijamii na waalikwa wote bila kuwapa nafasi ya kuongea, kutoa hotuba wala kusalimia. Mwadhimishi mkuu anawajibika kuwaalika wageni kutoa zawadi zao na bila ya wao kutoa salamu za pongezi kama ilivyokuwa awali. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, hii ndio taarifa mpya ya mabadiliko ya vipengele ndani ya liturujia ya mwongozo wa ibada za Kanisa Katoliki. Hivyo kwa sasa awapo kanisani, rais, waziri ama kiongozi yoyote hatapewa nafasi ya kuongea, bali atatajwa tu kuwa yupo kanisani. Hakika Katoliki wana misimamo na maamuzi mazito. Kwa lolote tuachie maoni yako hapo chini. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Hakikisha umesubscribe, lakini tufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na X kama Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.